Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Jambo la kwanza napenda kuomba msamaha, kuwaomba mandugu zangu wawili hawa ambao mnaoona, kwa sababu ni takriban nusu saa imepita, tulikuwa tuko katika kujadiliana kuhusu kesi yao. Je, niiweke kwa mtandao au nisiiweke? Na hii ni kwa sababu ya kuwa wagonjwa ni wengi ambao wameweza kuniita ili niende nikawatangazie kilio chao. Kwa hivyo ikawa nashindwa kumtangazia mgonjwa wetu kama huyu, lakini kwa vile kuwa wametoka mbali, mgonjwa wetu kama huyu ametoka Malindi akifuatana na jirani yake ambaye ni Sheikh Omar. Kwa hivyo ikawa sina budi ila mgonjwa wetu kama huyu tumtangazie na tuwaelezee ndugu zangu watazamaji wapendwa ya kwamba hali yake sio mzuri hivyo, kwa sababu yeye ni mgonjwa, kidonda chake ndicho hicho, ingawa limefungwa hamulioni, lakini kwenye picha mtaona ni kidonda kibaya sana. Na mama yake pia ni mgonjwa, yuko kitandani, na mtoto wake pia ameregeshwa nyumbani kutoka kazini kwa sababu ya magonjwa pia. Kwa hivyo twawaomba watazamaji wetu wapendwa, mumhurumie ndugu yetu huyu, mumsaidie ili aweze kwenda kutibiwa. Na mtoto wake huyu ambaye ameregeshwa kutoka kazini ni mgonjwa wa mafigo, sio? Kila wiki lazima zile figo zisafishwe. Nafikiri nikizungumza hivyo, kwa wale ambao wana experience juu ya hilo wataelewa kuwa ni pesa nyingi huwa zatakiwa ndipo figo kama hizo zisafishwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mgonjwa na waomba ndugu zanguni mnanitazama katika hii video, naomba mnisaidie. Ni mgonjwa na mguu wa miaka mingi sana, miaka yenyewe ni miaka 8 naugua na nasumbuka sana na sina yani hata ile la kusema, nasikia vibaya sana. Naugua kwa muda wa miaka 8 na isitoshe na mamangu ambaye iko kitandani, hali yake pia ni ngumu, na mimi mwenyewe siko kazini, niko nyumbani, siwezi hata kutoka hapa na pale, hata nikitoka hapa na pale mpaka nipande tuktuku na sijiwezi, ndo nafanya juu chini na kuja hapa ili mnione mnisaidie ndugu zanguni.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Huyu ni jirani yangu, huyu jirani yangu na matatizo kama alioelezea ya mguu na mpaka akatwe nyama, baadaye afanya surgery, na pesa za dakika ni hizo za daktari na kuna pesa za madawa. Tuomba inshallah Mwenyezi Mungu amsadishie, afanyikiwe, apate kuangalia familia yake. Sina mengi ila kumwomba Mwenyezi Mungu na siku takatifu za 10 za haji hizi inshallah ajalie min alfazini. Shukran. Jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.